Chelewesha mambo sisi.
Aka ili iwe nini?
Ili iweje? Dr. Mganga, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Yaani unajua maisha ni kupambana. Na asikwambie mtu bwana wetu tunatafuta pesa tupate maendeleo.
Ni kweli.
Na maendeleo yako ya namna nyingi sana.
Mm.
Unajua hata kuoa na kuolewa pia ni hatua eh?
Mm. Ndio.
Ni hatua, nadanganya.
Ni kweli.
Ni hatua kubwa tu.
Mm.
Yeah. Lakini pia kwenye kutafuta riziki huku unatamani upige tu, tunatangaza viwanja, tunataka kutangaza Salvage Company Limited, viwanja vinauzwa hivyo, mtu anatamani, lakini hela anayoipata yani Dr.
Mm.
Mganga ni shughuli pevu.
Ni kweli kabisa.
Hiyo ndogo anayoipata anaipata tu matatizo mbi. Yaani kwa sababu nataka nikanunue kiwanja, lakini sikilizia, mambo yamebana kila kona.
Mm.
Sasa ulipozungumza swala la nyota, kasema dokta, hapo hapo tueleze sisi tunaotaka kufanikiwa kwenye maisha wapi tunakwama, na kwamba swala la nyota, je, kila mtu anazaliwa na nyota? Sasa inakuwaje wengine wanakuwa matajiri na si wengine, na wengine mne mijitoa simo na wengine wanakuwa maskini?
Mm.
Karibu sana Dr. Mganga.
Asante. Kwanza, nyota ni fungu la riziki ambalo Mungu alilokuumbia. Yaani katika ulimwengu huu kila mmoja amekadiriwa fungu lake la riziki. Nyota ni fungu la riziki ambalo Mungu alilokuumbia, alilokukadiria wewe mja wake.
Ndio.
Sasa katika fungu hili Mungu hajaumba mwanadamu ili ateseke katika maisha yake, kwamba katika mahitaji muhimu ya mwanadamu, mwanadamu anahitaji apate kituo chake cha makazi.
Ndio.
Yaani mwanadamu anahitaji mambo makuu matatu. Kwanza anahitaji malazi. Pili anahitaji chakula.
Nakusikia?
Tatu anahitaji mavazi. Sasa
Hivi la nne lingebidi tu liboreshwe, maendeleo.
Hayo yote ukiwa nayo shoga yangu, si ndio humu?
ndio maendeleo yenyewe.
Yani malazi, upate tu nyumba ya kuishi, chakula, yani kuna mambo ya uwekezaji.
Yani
Yani sasa hivi mambo ni mengi,
ndio maendeleo.
Ndio maendeleo.
pate mafursa. Yani unashangaa mwingine anaenda Ulaya kaa, yani anaenda wapi sijui. Sasa mie toka nimezaliwa niko na njilinji, sijawahi kuja tada.
Sasa katika tunapofungwa, tunapofelia, tunafeli kwenye nyota. Kwamba katika fungu hili la nyota, yani mwanadamu ana mafungu mawili. Fungu la kwanza uzima, fungu la pili fungu la nyota, ambalo ndio fungu la riziki.
Ndio.
Sasa hili fungu la riziki ndio fungu la mapigano na ndio fungu la mapambano ya kila siku katika maisha ya mwanadamu.
Yeah. Kabisa.
Unaelewa eh?
Kabisa.
Sasa hapa ndio unakuta kwenye uwanja wa fujo. Tunapoambiwa dunia uwanja wa fujo, manake imebeba mambo mengi sana katika upande wa fungu la riziki. Unajua kwenye riziki ndio kwenye fitina.
Ndio.
Ndio.
Watu wanagombana kwa sababu ya riziki. Watu wanauana kwa sababu ya riziki. Watu wanafitiana kwa sababu ya riziki.
Yeah.
Sawa eh? Ndio maana hili ni uwanja mpana sana. Kila mmoja anahitaji mafanikio. Hakuna mtu ambaye anahitaji kuwa maskini.
Kwa kweli.
Sema tunafelishana sisi wanadamu wenyewe kwa wenyewe. Elewa eh?
Ndio.
Tunafelishana au tunafungana
Asante. Nimependa hii lugha ya pili ulioitumia hii.
sisi wenyewe kwa wenyewe.
Kufungana.
Kwa sababu nawasema siku zote kwenye maisha inatakiwa ujikague wewe kwanza. Usikague maisha ya watu.
Sawa sawa.
Kwamba watu ukasema hali ngumu, maisha magumu, jikague mimi. Maisha yangu yakoje? Nimetoka wapi? Niko wapi? Na naelekea wapi?
Wapi?
Mambo matatu.
Nimetoka wapi kwenye maisha yangu?
Mm.
Sasa hivi niko wapi?
Sawa sawa.
Na baada ya hapa nitakuwa wapi?
Nitakuwa wapi?
Hiyo nitakuwa wapi hiyo?
Sasa ukijithaminisha hapa, manake lazima utakuwa uko na umakini na maisha yako. Unaona eh? Na katika hilo nipende kusema kwamba katika nyota hiyo hiyo watu wanafungwana katika mambo makuu matatu ndani ya nyota.
Asante.
Mm.
Ndani ya nyota watu wanabebeshwa mizigo.
Kwenye nyota hiyo.
Kwenye nyota kuna kitu kinaitwa mizigo, yani aina ya kifungo ndani ya nyota.
Asante.
Naam.
Ndani ya nyota kuna watu wanabebeshwa mizigo. Ndani ya nyota watu wanafungana pini.
Ndio. Du.
Ndani ya nyota watu wanagubikwa kiza. Kugubikwa, neno la Kiswahili, yani kufunikwa.
Mm. Naam. Sawa sawa.
Nyota inafunikwa giza.
Giza.
Sasa ndio hivi ni vifungo vya aina tatu ndani ya nyota.
Hatari.
Na kifungo cha mizigo, kuna kifungo cha
Cha kubebeshwa mizigo.
Cha kufungwa pini.
kufungwa pini,
Yaani kufunga na pini sio tu barabarani.
na kuna kifungo
Sio tu kufunga pini wa nguo.
cha
Gubikwa giza.
Kubikwa giza.
kugubikwa giza au kufunikwa kiza.
Giza ndio.
Yaani kimoja baada ya kingine. Dr.
Ndani ya hii hatua ya kwanza
Mganga fafanue.
Ya mizigo.
ya mizigo, maana yake unabebeshwa mizigo ya kichawi ndani ya maungo yako. Maana nyota ni mwili,
Ndio.
Ndio.
yani nyota ni mwili wako mwenyewe.
Naam.
Ehe.
Sasa unabebeshwa mizigo ya kichawi ya kukutia uzito ndani ya maisha yako yote yanayokuzunguka.
Mm.
Kuanzia sasa, huyo fulani fulani tunambebesha mizigo hii ndani ya maisha yake, asipate, asifaulu, asifanikiwe.
Mizigo aina gani kwa mfano?
Mizigo hii inakuja kitu kama, yani likitu linaweza kuja kama limnyama, lakini inakuwa ni liuchawi. Hii kitu inaweza kaja kama, yani ukipe kwanza unaona likiza, ukizama ndani ndo unafafanua, unaona ni nini hiki, unaona eh?
Ndio.
Mm.
Sasa unaona mizigo inakujia, yani inafunika, inakutia uzito ndani ya maungo yako.
Mm.
Athari yake ndio maana unakuta mtu
Hataki kufanya kazi.
kalala usiku
Mm.
Ehe.
kuanzia saa 2 jana mpaka umeamka saa 1 asubuhi bado una usingizi.
Ehe.
He.
Asante.
Haijai kutokea hiyo?
Oho.
Yaani saa 2 usiku
Kwani mimi leo nimekwambiaje shoga yangu?
Ndio maana ninakuchungulia hapa.
saa 1 asubuhi bado una usingizi.
Ndio.
Nyie.
Sasa
Huyu ana usingizi mpaka sasa hivi. Saa 5, saa 4 bado ana usingizi.
usingizi ule ni wa kichawi.
Usingizi wa kichawi tena?
Ndio mizigo. Yaani mizigo ni kukutia uzito ndani ya
Na hayo malengo yake yote
Ndio.
maungo yako.
usiwajibike, usifanye kazi.
Ndio maana ya mizigo.
Naam.
Yaani mizigo nimesema ni
Mm.
Kubwa.
kufelisha maisha, ni kukwamisha maisha na kufungwa maisha.
Mm.
Unaona eh?
Mm.
Ndio.
Maana kuna kufelisha, alafu kuna
Kufunga
Kukwamishwa.
na kufunga.
kukwamishwa na kuna kufungwa. Unaona eh?
Du.
Kufelishwa ni yale mambo yako yote yanayokuzunguka yasiende.
Maskini mwenye unachangamka kweli, unashika hiki, unashika hiki, unashika hiki.
Kufungwa ni kile kitu ambacho kiko mbele yako.
Mm.
Unaona kabisa kesho napata hela,
Ah, kesho ikifika
Se.
kesho hakuna kitu.
babako nakula za mbavu.
Alafu unajua sababu zinazojitokeza, unajua Dr.
Hazina hata mashiko.
Mganga ni za kawaida, yani kawaida.
Hazina mashiko.
Alafu kuna la mwisho nimesema, maanake kuna kukwamishwa.
Kukwamishwa. Naam.
Kukwamishwa ni kule kwamba ndo kama hayo, yaani unatengenezewa vitu ndani ya mwili wako, mazingira ushindwe kuweza.
Unataka ufanye jambo fulani, mazingira ushindwe kukamilisha lile jambo.
Inaweza kawa maradhi.
Ndio hivyo, nataka usingizi sasa hivi kule, nimechoka bibi leo, hata siendi.
Hata sijisikii kwenda.
Unajua sio kila uzito ndani ya mwili ni maradhi.
Mm.
Kweli lakini.
Kuna uzito Ambao au kwa sababu kuna maradhi magonjwa, nipende leo niwafahamishe watu.
Ndio.
Kuna maradhi magonjwa na kuna maradhi ya riski. Vitu vili tofauti.
Sijaelewa hapo kidogo.
Maradhi ya magonjwa na maradhi ya riziki.
Yaani
Kwamba riziki inaumwa au inakuwaje?
kuna maradhi magonjwa ambayo tushazoea.
Naam. Sawa sawa.
Sawa? Kuna kuumwa tumbo kadhalika katika maungo yako.
Sawa sawa.
Lakini kuna maradhi ya riski. Maradhi ya riski ni kwamba mwili mzito, unajisikia homa, ukienda hospitali kupima,
Hamna kitu.
umeelewa vizuri?
Naam.
Se.
Huoni kwamba mbona mwili, kwa sababu mfano mmoja huu tuliotoa wa nani wa kusikia hii mizigo ambao unasikia uzito ni ule usingizi.
Mizigo. Naam.
Usingizi huu, kwa sababu usingizi una tabaka mbili. Usingizi wa utulivu au usingizi ambao si wa kifungo unakaa machoni.
Ehe.
Macho huu unausikia kwenye kichwa chako, kwenye akili.
Lakini huu mwingine unausikia mpaka mwilini.
Eh.
Una maana akili inapochoshwa, maanake mwili wote unafanyaje?
Maskini. Unachoka, wanakugeuza tena ndondocha jamani.
Unachoka.
Yaani mwili unasikia uchovu, viungo. Mfano kama mtu aliye labda jana alikesha ngomani.
Dokta.
Ulikesha ngomani labda, sasa mbona uchovu huu? Kwa hiyo ni mizigo, kwa hiyo inakukwamisha mambo mengi. Sasa hiyo inakalia kwenye nyota. Unaona
Haya tena mizigo ikakae kwenye nyota. We Mungu.
Mambo mazito.
Ndio maana hata kwenye taaluma hizi za tiba unapoipekua nyota lazima upekue hivi vitu.
Eh?
Na hii mizigo ukizama sana ndani, maanake tunakuja kwenye ule uchawi wa maanake wa joho.
Eh.
Naam. So
Joho la kichawi.
Eh?
unakumbuka ule wa Joho?
Nakumbuka shoga.
Lile joho.
Na msikilizaji, ilijoo ni ule uchawi wa ndani kwenye familia.
Maanake mizigo, maanake yani mizigo maanake unatwishwa na koo.
Ukute bibi, babu.
Ya Rabbi toba.
Hakuna mtu baki anayekutwisha mizigo.
Ndio.
Tafadhali bwana.
Kwa hiyo inatokea umo umo kwenu hiyo.
Asa kwa hiyo watu baki wao wanakupiga vya kawaida tu, sio vya mizigo.
Mtu baki manake ndo tunakuja katika zile hatua mbili.
Ehe.
Tunakuja kwenye pini na ile kiza.
Na hii kiza.
Kugubikwa kiza.
Ndio.
Tutarudi tukija jamani, tunaanzia hapo hapo kwenye kufungua pini. Mimi nasikiaga tu madereva daladala, kanipiga pini bwana.
Sasa kufungua pini. Sasa dada, utafunguaje pini kwani mizigo tumemaliza?
Kanipiga pini kwa mbele.
Mizigo tumebaki kwenye joho pale dada, mizigo bado.
Eh? Shoga, mimi najua tumemaliza.
Dada we. Dada hajaisha.
Jamani, break fupi.
Mizigo mizito.
Break fupi jamani, kawimbo kafupi ka dakika 2 tu. Tunakuja kuendelea. Na tuwakumbushe watu kwamba Dr.
Naam.
Mganga yeye ni mtaalamu wa kuyategua haya anayoyazungumza. Yaani hivi anavyovizungumza ni kwa sababu huwa anawatibu watu na anaona yeye kapewa karama ya kuona na kuweza kukutegulia sasa hayo yote ambayo hata kama joo mwenzangu yeye anakuchomoa huko, umefanya nini, yeye anakutoa huko.
Kama umegubikwa, kama mizigo umebebeshwa, kama umepigwa pini.
Kwa hiyo tutakaporejea tutakuja kuwapa na nambari zake za simu.
Naam.
Mwenzangu shoga, jikague.
Asikilize kwa makini.
Jikague. Mimi nimekuja leo shoga, mimi nimekuja leo yale hata yaani nimekuja leo niko obvious kabisa, obvious overview yale hata nasema tu saa 6 ifike haraka.
Una usingizi kuanzia kichwani na mpaka sasa hivi macho hayainuki na kuona. Obvious.
Kumbe kutoa amenipeleka kwenye nani mashamba ya mpunga.
Sasa mizigo hii umesikia joho.
Jamani nyie.
Joho.
Shoga.
Yale ambayo tumetangulia kuzungumza na Dr. Hassan Mganga ambaye ni mtaalamu wa tiba asili huyu.
Ehe, ehe.
Na nimependa umezungumza sentensi moja dada kwamba yale yote uliotegwa, zile pini zote ulizopigwa, giza ulofunikwa, ukifika kwa Dr.
Ndio.
Hassan Mganga inakuwa ni mwisho wa habari kabisa.
Na hiyo ni ukweli.
Na ameshasaidia watu.
Kibao.
Yaani wewe kama unataka ushuhuda nenda wewe na mizigo yako uone namna ambavyo atakutua.
Mimi mwenyewe kuna vipande vyangu hapa kanipa, sema hatari nani lakini niliyemkosea mimi jamani.
Unasema mwayangu jamani, wabaya watu vitu vinatumiwa dada, si unanielewa vizuri kabisa.
Nyie bundi hata sio mchawi.
Sasa Dr.
Chura sio mchawi.
Hassan Mganga anapatikana katika jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Kigamboni PC. Unanielewa vizuri.
Yeah.
Na kwa wale ambao Wanahitaji kuzungumza na Dr. Hassan, jamani anapatikana.
Ndio.
Tafadhali naomba niweke mkazo kwenye hili. Kama unataka kuzungumza, unataka kumueleza jambo lako ambalo linakutatiza, changamoto ulizonazo, usimwandikie ujumbe mfupi wa maandishi. Unaweza ukakosa mambo mazuri, ukaendelea kubaki na matatizo yako kwa sababu tu umeandika ujumbe mfupi wa maandishi. Niambie atajibu SMS za watu wangapi?
Ndio. Kwanza you are not serious.
Sijui unanielewa vizuri kabisa. Sasa wewe unachotakiwa kufanya, piga simu kwenye namba 0753 66 53 88 au 0612
Wewe hauna shida. Hebu wapishe wenye shida wapige simu. 0753 66 53 88 0612 96 53 88.
96 53 88. Tulieni jamani, msimpigie saizi.
Ya simu zinaita hapo. Wewe watu wamechoka Yusta.
Jamani, naelewa.
Watu so wamechoka tu. Umechoka mama. Ngoja hapo nijiingize kwanza.
Kabisa.
Hatari. Tuendelee.
Sawa.
Tulibaki pale kwenye mizigo, ukasema hii mizigo kwamba unaweza kuvishwa kwenye kwa wale ambao wanafuatilia, ulizungumza ule uchawi wa Joho kwamba mtu wa karibu kabisa kutwika mizigo.
Kwa ndio.
Kwa sababu athari ya uchawi huu wa mizigo
Naam.
manake ni kutangishwa na maisha.
Bwana we. Wewe unatangatanga tu.
Yani unajua kila uchawi una sababu.
Naam.
Katika hizi vipengele vitatu, katika mizigo kuna sababu yake, katika pini kuna sababu yake,
Ndio. Ndio.
Na katika kiza pia.
na katika kiza kuna sababu yake. Yani unapofanyiwa uchawi au unapofanyiwa kifungo, ina maana kile kifungo kina sababu yake, yani matokeo.
Sawa sawa.
Oh, good.
Yani kinatendwa hiki ili tupate matokeo haya.
Ndio. Kwa mfano mzigo ndo kama ulivyosema kuwa mzito.
Kwa hiyo ile mizigo kutangishwa na maisha.
Oh, na mzigo unachosha.
Shoga yangu.
Kutangishwa maana yake ni hivi, unaweza ukatanga tanga katika kutafuta maisha kila mahala ukapaona pagumu.
Lakini upati, ni kweli nakuelewa vizuri.
Umeelewa vizuri eh?
Naam.
Ehe. Sisi unajua ukipata riski hata ile kidogo mbili tatu azikupige chenga, shukuru Mungu.
Ndio.
Kuna watu tunapozungumza hapa maana yake kazi kaachishwa, kazi hana.
Kabisa. Naam.
Se.
Ana mke mgonjwa huko, mume mgonjwa au mtoto mgonjwa.
Umeona eh? Alafu anatafuta kazi hapati, kujaribu kwenda huku ni na uchawi unakuwa unalenga ili ufungwe vizuri, matukio yanapandana, yani kodi
Anadaiwa kodi. Naam.
Sante.
unadaiwa, mtoto anaumwa hivi, yani
Kuna mtoto anaumwa, kuna hivi.
Kazi umeachishwa.
vyote kwa pamoja.
Ndio.
Sasa pale ndo nakuta mtu inafikia hatua yani hapana.
Anaamua ajiue, unajua eh?
Kwanza
Mwingine anaamua ajiue kabisa.
Mimi naomba wasijiue jamani.
kabla hilo kuna kitu kinaitwa yani stress,
Yeah.
mawazo ya kupitiliza,
Msongo wa
Msongo wa
msongo wa
mawazo
mawazo.
mawazo.
eh.
Yani msongo wa mawazo, jambo la kwanza unakondesha na kudhoofisha afya.
Unapauka.
Unaweza ukakutana na wewe, unakumbuka kile kisa nilichokuhadisia, mtu
Shoga.
Wewe
anakupita akuoni.
Shoga.
ukitaka kufanya dayati upate msongo wa mawazo, wala haina haja kufanya mazoezi maana utapungua uzito, nuru yako itaondoka.
Msongo wa mawazo. Kilo zenye zinapungua. Ndio.
Ndio.
Kuna nuru, mwanadamu ana nuru ya uso
Naam, naam.
Ndio.
na mwili wake.
Kwa mfano kama Dr. Mganga unang'ara hatari.
Mashallah. Hey. Hivi sijakuwa shoga yangu nitakuhadisia.
Jamani.
Siku hiyo kaja hapa Dr. Hassan, kuna mtu anasema, huyu hapa kama mkurugenzi wa shirika gani vile?
Ase.
Anataka kumkimbilia.
Haiwezekani.
Tukamwambia mkurugenzi gani? Huyu ni mkurugenzi wa tiba asili pale maeneo ya Kigamboni Peace.
Ndio, ndio.
Sasa unapozungumzia vitu hivi na wewe una mfano
Naam. Sawa sawa. Nuru we
Kweli.
nuru
unayo?
Jamani mtamuona baadaye Instagram na Facebook.
unayo. Sasa wewe unazungumzia
Nuru.
Hapo umepauka.
nuru umepauka. Sasa
Kweli kakaangu, na
Hatari.
umeona vizuri
mashallah rangi hiyo Mungu aliyokupendelea basi aka.
Kwa hiyo
Anang'aa tu, anawaka.
We?
ni Mungu mwenyewe
Ndio
Mashallah.
katuchagua.
we.
Kwa hiyo nikisema ile mizigo maanake ni kutangishwa maisha,
Ndio.
Sawa.
yani unachokifanya kisiende. Unajua kuna watu nilizungumza kwamba anaweza yani akaiacha familia yake akasema potelea mbali, nitafute sehemu ili
Ndio.
Alafu baadaye nivute familia
nivute familia. Anaenda kupanga chumba hiki
kimoja
Kimoja.
lakini kile chumba kinamshinda.
kulipa kodi.
Anatoka tena anaenda sehemu nyingine.
Hebu shikilia kwanza hapo hapo Dr.
Familia akatelekeza,
Hassan.
Tutoe nambari za simu eh?
mambo to.
Dr. Hassan, hebu shikilia hapo. Hapo saa nyingine ni kuna mtu yupo anasema we Dr. Hassan umeniona? Pengine huu mwaka wa tatu kaacha familia yake huko alikoiacha. Anatamani leo kesho aungane na familia yake, lakini kutokana na mambo yalivyo magumu, mambo hayaendi, anachanganyikiwa.
Se.
Sasa sisi tunakwambia tunaomba iwe mwisho wa kuchanganyikiwa.
Ndio.
Tunaomba iwe mwisho wa msongo wa mawazo, mwisho wa kupoteza nuru, tunaomba iwe hapo. Na mwisho huo wewe unachotakiwa kufanya ni kumtafuta Dr. Hassan Mganga. Yupo Dar es Salaam lakini anahudumia kila sehemu.
Tanzania nzima na duniani.
Sio tu Tanzania. Yaani wewe hata kama upo Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, anakuja Dr.
Unajua kuna siku alishawahi kusema ubaya wa uchawi haunaga mipaka.
Hassan. Asante.
Kama wamekutenda hapo usijue kasema nakimbilia Ujerumani, mambo yatakuwa vile vile.
Kwamba yeye huko utonifika, unakufika.
Yeah.
Jamani, Dr. Hassan anapatikana kupitia namba 0753 66 53 88 au 0612 96 83.
0753 66 53 88 0612 96
Ano.
hapana 96 bwana.
Naomba nirejee. Naomba nirejee. Naomba nirejee. Naomba naanza shoga yangu, naomba naanza upya.
Unaniingiza mimi dadako cha kiume wewe. Wewe. Haya, anza upya.
0753 66 53 88 au 0612 96 53 88.
0753 66 53 88 0612 96 53 88.
Mpigie Dr. Hassan kwa hizo namba.
Ili umalize shida zako zote. Sasa mimi nikuombe kitu. Kwenye mzigo tumekaa sana jamani. Tutakuwa tumalize angalau twende kidogo kwenye kupigwa pini na udokeza angalau kwa kidogo tu, kama tutaendelea wiki ijayo tuendelee.
Twende. Sawa. Pini na ile kisa. Sawa sawa. Na tukija moja kwa moja kwenye pini.
Ndio.
Pini ni kufungwa kismati.
Ile bahati.
Kisimati ni nini? Kisimati ni kipato chako cha maisha. Umeelewa vizuri eh?
Na.
Ndio.
Katika riski maana yake kuna kipato.
Ndio.
Sasa kipato chako cha maisha kwamba unafungwa wewe usipate unachokitafuta chochote usipate.
Ndio.
Na katika hii kismati ndio unapokuta mtu anaachishwa mpaka kazi,
Asante.
Hatari.
kwa sababu ili usipate kile unachokimiliki kuponyoke.
Ndio.
Sasa kinaponyoka vipi? Kama una kazi unaachishwa.
Naam.
Kama una nyumba mbili, moja utauza utabaki na moja, na hiyo moja yenyewe inawezekana pia ukaiuza ukaenda kupanga.
Se. Ndio unakuta mtu anauza
Ni vismati.
Hatari.
kila kitu alichonacho.
Yani kismati,
Saa ingine unaweza ukahisi kama vile mtu kachanganyikiwa hana akili, kumbe kashapigwa vitu hivyo.
Nyie.
kismati ni kuporomoka kwa maisha.
Asante.
Yani ni kushuka kwa kipato chako cha maisha. Ndio
Naam.
Ndio, ndio.
kismati. Unaweza pia ukawa umeanzisha ujenzi, sawa, lakini likabaki gofu.
Asante.
Yani likabaki gofu.
Msingi hauendi. Ajisemea waziri hapa.
Hicho ni kismati. Wewe unajenga, utapata wewe. Unataka ujikwamue na maisha yako, lakini pale pale watu wanafunga.
Wanakufunga pini.
Ndio kile kismati eh?
Na wana macho, saa nyingine hata hujawaambia.
Na kismati pia kinaingia mpaka kwenye, maanake kinaingia kwenye utafutaji na
Nimecheka mie.
Ndio.
Ndio.
kinaingia kwenye mahusiano.
Swada.
Ndoa tena.
Mahusiano maanake yanaanzia mapenzi eh?
Ndio.
Ndio.
Na ndoa ni kibali.
Naam.
Se.
Ndoa sio shida. Ndoa si siku moja.
Ndio.
Shida ni mapenzi.
Yale maisha mwendelezo yatakuwepo mapenzi kwenye ndoa.
Unaona?
Unashanga
Ndio maana unakuta ukikosa mapenzi, watu wanaoana leo lakini
Naam.
kesho wanaachana.
wiki moja wanaachana na masherehe yakafanyika kwa sababu imekosekana nini?
Shikilia.
Mapenzi.
Mapenzi.
Tutoje nambari za simu jamani? Yusta, taja nambari za simu shoga yangu.
Jamani, sikiliza. Pengine umepigwa pini, umeporomoshwa kismart.
Ndio, ndio.
Jamani, Dr. Hassan anapatikana kwenye namba 0753 66 53 88 au 0612 96 53 88.
0753 66 53 88 0612 96 53 88. Tuendelee.
Kwa haraka kama ulivyosema, nitakuja kuchambua tena zaidi.
Sawa, sawa.
Naam.
Katika Kugubikwa.
Kugubikwa, maana sio kutiwa kila, kugubikwa.
Giza. Kugubikwa. Maana unajua inalokugubika zito, blanketi fulani zito hivi, baridi la Makete Dar es Salaam wewe una
Yani kugubikwa ndio maana tafsiri ya hili neno la Kiswahili kwamba unavishwa lile likiza ndani ya maungo yako, ndani ya nyota yako.
Na sio tu kuvishwa, unajua mtu anaweza kavishwa lakini mikono ikabaki wazi.
Yaani hiyo mwili mzima.
Sasa hii kugubikwa na maana una yani kama ile blanketi.
Gubigubi, sio tunaambiwa jifunike gubigubi. Ndio ile tunaambiwa jifunike gubigubi, yani hapaonekani popote.
Inakuja likiza la kichawi ndilo lina
Yeah.
Naam.
manuizi tena wakati lina kwa wenye macho kama sisi, maanake unakuta likiza linaweza likakaa hapa juu ya utosi, sawa, au likiza linaweza likakaa mbele ya uso wako.
Kwenye utosi. Yeah. Kwenye uso.
Kwenye utosi tafsiri yake wana
Utosi manake ndio sasa linataka kutua. Likitua, sehemu kubwa inapokaa ni mbele ya uso wako.
Usoni.
Asante.
Maana wewe unapoenda kuonana na watu kwanza si lazima mtizamane usoni. Ai
Ndio, ndio.
Yani uso ndio binadamu.
jamani. Naam.
Ndio.
Yani ili ubinadamu wako uko usoni.
Ndio.
Na tafsiri ya wewe ni fulani ni uso wako,
Bwana. Ni uso wako.
Hatari.
hata kama mko twice, yani mko mapacha, lakini kuna kinembo fulani kitajulikana wewe
Mko mapacha. Huyu Kulwa, huyu Doto.
Kwamba huyu ni Kulwa, huyu Doto.
neno vizuri.
Asante.
Kwa hiyo uso ndio ubinadamu wako.
Naam.
Sasa tena ndo unavalishwa kikaragosi.
Ndio hivyo sasa kwenye giza, ndio maana unakuta giza, manake nyota inapowekewa giza, manake inafunga mambo makuu mawili. La kwanza, hapana, inafunga haiba.
Riski. Haiba ni nini?
Haiba, mvuto wa mapenzi. Alafu giza inafunga nuru.
Asante.
Nuru, mvuto wa muonekano.
Sawa sawa.
Yaani nuru ni lugha ya kitaalamu,
Ile ukiona naam.
Ndio.
lakini lugha nyepesi ya Kiswahili mvuto.
Mvuto
Ndio maana hapa mjini
mzuri, lakini mvuto una.
Una ndio.
mvuto unao,
Wakuta mtu yani ukimwangalia,
Sawa, shepu unayo lakini avuti.
una bonge la shape.
yani ukimwangalia na wewe ukijilinganisha, mbona mimi mzuri zaidi yake, lakini ndo kaolewa na bonge la bwana anaendesha Range.
Kuna siku unakumbuka kuna yule dada, ngoja nikukumbushe umbea mmoja tuliteta. Kuna siku tulienda sehemu, kuna dada mmoja akaja pale wa ajabu ajabu, yani jinsi, yani kwa muonekano wake wa nje.
Si kule tulikuwa tunakula mbuzi kule.
Asante. Una kumbukumbu, napenda kuongea na watu wenye kumbukumbu.
Mimi nimewashughulikia watu tofauti, nakutana na watu aina tofauti. Kuna wadada Mungu kawaumba mashallah, lakini unakuta na matatizo.
Alhamdulillah.
Sasa mpaka na wewe kwa namna hivi Mungu alivyokuumba bado
Ndio.
Ndio.
unateseka na wanaume. Ina maana kumbe ni lile likiza limefungwa ndani ya nyota
Wachawi washenzi jamani. Wachawi wafe.
Ndio.
yake, imepoteza nuru, imepoteza haiba. Na maana ukipoteza haiba, ule mvuto wa mapenzi, maanake unakuta ndani sasa migongano inaanza.
Sawa sawa.
Mwanaume anaanza kutafuta vimada vingi nje.
Ndio,
Dr. Hassan,
Naona
ndio.
hebu shikilia hapo.
nimemgusa mtu fulani hapa.
Hebu shikilia.
Yaani tutaje tu nambari za simu.
Jamani, naomba niwaambie tu kwamba Dr. Hassan Mganga anapatikana Kigamboni katika jiji la Dar es Salaam, maeneo ya PC. Sawa sawa. Na kama upo nje ya Dar es Salaam, ondoa shaka kwamba utapataje huduma, utapataje wewe kujitoa katika hayo ambayo yamekuzonga.
Huduma.
Ondoa shaka, mpigie Dr. Hassan kupitia namba 0753 66 53 88 au 0612 96 53 88.
0753 66 53 88 0612 96 53 88.
Jamani, usikalie matatizo, hakuna tuzo ya mtu mwenye kuvumilia matatizo.
Umeona eh? Asante mama. Tuna dakika 2 sasa. Sasa hizi dakika 2 Dr. Hassan Mganga, ujieleze wewe uwezo ulionao katika kuyafungua haya.
Nataka niseme hivi, neno muhimu sana.
Naam.
Ndio.
Mapenzi mengi yanavunjika asilimia kubwa kwa sababu ya uchawi.
Asante.
Yaani mapenzi kama mapenzi.
Ndio.
Kama mtu anapovurugika kwenye riski na mapenzi yanavurugika.
Hivyo hivyo.
Kwa hiyo watu mmependana, wazungu wanasema approach, Si hivyo kama mmekutana, mmeambiana maneno,
Yeah.
Naam, mkakubaliana mkaelewana.
mka Sasa kitu gani tena mnaanza kuchukiana?
Baadaye hapo sasa mimi sielewi.
Mpaka kushikia na visu, matusi ya nguoni.
Umeelewa? Kumbe kuna macho yanachungulia hivi saa zote.
Jamani.
Oh.
Nani? Unapofungwa haiba unafungwa mpaka unyumba.
Mm.
Unyumba.
Eh.
Watu wanapeana migongo usiku.
Ndio mzungu wa nne bibi.
Ndiyo mzungu wa nne tena.
Hizi simu mbaya sana. Yaani mtu yuko tayari kucheza na simu
Ge mwenzangu.
Kuliko mpenzi wake.
akamwacha mkewe kitandani na mpenzi kitandani.
Naam.
I say.
Sawa? Kwa sababu gani? Mvuto wa mapenzi
Ha, amna.
Hamna.
umepotea.
Kuna jini limekaa pale katikati.
Ndio.
Hivi ni jini ya.
Mvuto wa mapenzi, kwa sababu mvuto unapopotea, sawa,
Kachafuliwa bibi ndo kashagubikwa huyo.
Oh.
unapokuwa na mvuto, sidhani kama kuna nafasi nyingine. Yaani kuna mtu mwingine, yani hujawahi kumuona mtu anatoka kazini, yani ataki hata kusimama sehemu yoyote zaidi ya
Doka bwana umemaliza. Why anawahi wife.
Anawahi nyumbani.
kumkimbilia mkewe.
Oh, jamani dokta.
Sasa yote anayoyataka hayo, mimi natibu.
Thank you so much.
Ndio.
Natibu mivuto ya mapenzi, natibu haiba za
Naam.
Vismati.
mapenzi, natibu
Ndio.
Ehe.
visimati vya pesa, natibu kutoa mizigo ya maisha ya watu.
Ehe. Ndiyo kama ulivyofafanua.
Watu wanitembelee. Kwa sababu la msingi la kwanza tuweze kukaguana.
Naam.
Ndiyo.
Tiba la kwanza kinachotangulia kwenye tiba,
Fanywe uchunguzi kwanza, tujue
Kukaguana.
vipimo.
una shida gani.
Vipimo. Unachukua lidarubini pale anamulika.
Naam. Adubini.
Vipimo. Na sina darubini kama hospitali. Darubini ni macho yangu.
Ndiyo.
Ninapokuona moja kwa moja na kutabiria mambo yako,
Unajua.
Naomba niwape
Oh,
hata huko
watu namba.
sawa.
mikoani naweza nikatabiri. Na ningependa kusema tu kwamba katika utabiri huwa kuna sadaka yake kidogo.
Sawa sawa.
Inakuwa sadaka yake shilingi 10,000
Naam.
Hiyo tu jamani.
kwa mtu hata kama yuko mbali. Mimi nimepata watu kutoka New Zealand.
Ndio.
New Zealand kuna dada mmoja.
Dokta so mwenzetu.
Kwa hiyo nimemtabiria yuko New Zealand. Sasa wewe uko Arusha, uko Moshi, wapi?
Utashindwaje?
Na mambo kama jinsi nilivyo.
Hebu dokta, muda tu umeisha jamani, hebu tutoe nambari za simu.
Mimi naomba niwape namba jamani. Jamani, kama ambavyo dokta amesema.
Fanya fanya.
Hiyo sadaka jamani izingatiwe ili mambo yaende vizuri. Tuma shilingi 10,000 hiyo upate kufanyiwa vipimo ili ajue kwenye kukutibu, ajue shida hasa ni nini.
10,000 tu. Na mimi ushauri wetu. Hivi nambari za miamala si ndio hizi za kutuma?
Na namba zangu ni hizi,
Sasa
Anaweza
na
ukipiga pale,
akatuma pesa.
Voda,
ukimpigia si ndo atakunini?
Voda namba yangu ya Voda ndio miamala, lakini Voda pia ndio namba yangu ya WhatsApp.
Haya, sawa.
Aha. Sasa kama hii inayokutajia sasa hivi ndio ipo pia WhatsApp ambayo ni 0753 66 53 88 au 0612 96 53 88.
0 0753 66 53 88 0612 96 53 88.
Huyo ndio Dr. Hassan Mganga, mtaalam
Mtafute, mtafute utoke jamani, ma MC tuje tushereheshe harusi.
kabisa. Ndio hiyo.
Dr.
Asante.
Hassan Mganga, shukrani sana. Wiki ijayo jamani, tuna please usio unakosa
Nashukuru sana.
Isitokee dharura,
bwana.
Hamna tatizo.
isitokee dharura.
Ukikosa tuna konta, tuna konta.
Sio sisi tunaamini wengi wanakonta.
Atupenti.